Ni maelezo ambayo kwamba yahitaji kubainishwa. Kama mimi nikupigie simu, bwana, kesho njoo. Wapi? Nataka bayana, wewe utakwenda wapi? Niambie bwana, kesho tutakutana inshallah. Wapi? Utaweza kunakutana naye wapi? Mbinguni, kaburini? Muulize tukutana wapi? Kinaya ni maelezo yahitaji ufafanuzi. Kwa hiyo maandishi ya aina yoyote kwa lugha yoyote, hata kaandika maandishi yako wazi wazi, mimi nilikuacha tarehe fulani na nikakuacha tarehe fulani, na leo nathibitisha tena, si mzaha tena, kwa kweli, wallahi billahi tallahi, yote ameyatia katika maandishi, tutaambia bado hii ni kinaya. Walkinaya taftakiru ila nia. Nia yako ya kusema haya ni sasa. Nia haiwezi kwamba nia yangu ni ile nia yangu, tuelezee sisi basi tujue nia yako. Kwa hiyo ile maelezo ya nia ndio taftakiru ila bayani, na tuelezea Sheikh Samiri hapo, jazallahu khair. Talaka kuna raj'i na bain. Sije nikamaliza mimi. Hata nikimaliza najua hapa ana sehemu nyingi mmeziacha acha. Unajua mimi si hodari katika mlango wa talaka, sijawahi kuacha. Sijasema yeye ni hodari. Mimi najizungumzia mimi mwenyewe. Kuacha kuna kuacha talaka raj'i, si ita talaka rejea. Sijui huku inaitwaje. Kigunya talaka rejea. Huku sijui mnahitaje? Ndio hivyo hivyo salama pia Kigunya mnacho. Alafu kuna talaka bain. Talaka raj'i imeitwa talaka raj'i, yani ni talaka lengo na madhumuni ikaitwa raj'i kwamba kuna nafasi ya ima mume kutaka kurudi kwa mkewe au mke kuomba kurudiwa na mume. Na talaka raj'i haiwi ila ikiwa ni talaka moja au talaka mbili. Hii yaitwa talaka raj'i. Unapomwacha mkeo, mumepewa nafasi kwa kadiri ya yule mke, ikiwa ni mke mwenyewe anapata siku zake, yani anapata hedhi, ni tahara tatu kuanzia muda ule uliomwacha ni tahara tatu. Na tuelewe, tahara tatu si miezi mitatu. Kuna wanawake kwa mwezi wanapata tahara mara ngapi? Mbili. Yani kuna mwanamke anaweza kuachwa akakaa siku 32 na lahdhatani akamaliza ida lote. Mwanamke yopata hedhi siku moja, baada ya hapo tahirika, akaketi siku 15, si aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yauma, si ndio? Siku 15 kapata hedhi tarehe kwanza, tarehe pili msafi, ameosha nywele kila kitu. Na wewe ulimwacha leo tarehe 31 au tarehe 30, ukamwambia nimekuacha. Ile kumwambia tu umeniacha, nimekuacha, kwa mshtuko wa kuacha akapata hedhi. Kupata hedhi, hedhi yake ni siku ngapi? Huko wewe ulimwacha huko kwenye tahara, na pengine tahara ile tutakuja kuelezea ni ikawa ni ulimwacha wakati wa talaq sunni, yani ni tahara hamujakutana wewe na yeye, kwa sababu katika kuacha kuna talaq sunni na talaq bid'i, sio bid'a. Maulidi ndio huambiwa bid'a. Talaq ni sunni au talaq bid'i. Talaka ya ahli sunna wal jamaa na talaq bid'i, talaka ya watu wa bid'a. Tuko kila kitu kuna sunni na bid'i. Sasa huyu mwanamke ulimwacha, ukimwacha tu akapata hedhi, ulimwacha kwenye tahara, na maana shamaliza tahara, si ulimwacha kwenye tahara, na tahara yenyewe alikuwa hujamgusa. Najua maana kugusa, ambaye hajui hajagusa huyo, sirudi. Kwa hiyo ukimwacha tu siku ya pili akipata hedhi, tutamwambia ashamaliza tahara moja. Amepata hedhi siku moja, akaosha nyele, ashaingia kwenye tahara ya ngapi? Ya pili. Tahara ya pili tumesema aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawma, ameketi siku kumi na ngapi? 15. Na ile siku moja zimekuwa siku ngapi? 16.
Sawa? Baada ya siku 16, ile 17 akapata tena nini? Hedhi. Akipata hedhi, sawa? Huko amemaliza tahara ngapi? Mbili. Hedhi siku moja akijitahirisha, hii tunamwambia tahara ya ngapi? Ya tatu. Siku 15. 16 na 15 30, 16 na 15 30, 31. Akimaliza tu ile, akiingia kwenye hedhi, na maana ashamaliza tahara ngapi? Siku 31 na lahdhatayn. Ashamaliza. Leo nataka eda amemaliza mwezi mmoja na siku moja na lahdha kabla ya kupata hedhi na lahdha ya kumalizia ile kuingia kwenye hedhi, kwa sababu akisha kuingia kwenye ile hedhi amemaliza tahara tatu, ile ile hedhi muoe, usimwingilie tu, mingine yako. Tumefahamu? Sasa wanawake wengi huona anayeachwa ni miezi, jamani, ni miezi mitatu, ni siku 90. Mwanamke angepata mimba akaanza na umito, nyewe mkatizie bado mmemweka kwenye eda. Tatizo kubwa, tatizo kubwa. Kwa hiyo talak, tatizo jingine, yeye anaona mimi bado mimi kwanza nimwache, hajamaliza miezi mitatu, naweza kufanya nini? Kumrejelea. Kumbe mwanamke ashamaliza, ashapata tahara tatu. Utamrejelea mwanamke si mkeo, hako kwenye ndoa yako. Sasa wanawake lazima waelewe masala ya tahara tatu. Tahara tatu. Sasa kwa kipindi hichi cha tahara tatu mmepewa nafasi, mnaweza kuregeleana. Yaani mume aweza kumregelea, na nataka ifahamike neno moja hapo. Kuregelea ni haki ya mume. Ni ubwege mume kuja kwa mkewe, tafadhali kubali nikuregelee. Hii si haki. Hakuna kunegotiate katika kuregelea. Mwanzo wewe mregelee, mwambie nimeshakuregelea. Akwambie mimi sitaki, hayo masala mbali. Ukishamwambia mkeo na bado yuko kwenye eda lako, nimekuregelea, tayari kasharegea kwenye ndoa. Sasa wewe tafuta, ataka skrimu ya Azam, ataka nini, hapo kubembelezana. Sasa kubembelezana kama vile mlipokuwa mume na mke, siweza kuudhiana. Sema mimi leo akilala, wewe ukimwona mwanamke umeingia chumbani amelala ameekelea ukutani, jua leo hakuna ghazwati Badri wala ghazwati Hunain.
Sallallahu ala Muhammad.
Ujue hapa sasa hata tala alharbu khalas. Ni wewe sasa, tafuta ubembeleze, piga magoti, usione aibu. Wallahi ndugu zangu, msione aibu kualilia wake zenu, na Mungu amejalia asomlilia mzazi wake kwa kumwomba msamaha, atakwenda kumlilia kiumbe la yusmin wala yughni. Asomlilia mke wake atamlilia hawara. Mimi sione aibu kupiga magoti na urefu wa nguo tu kwa mke wangu, nikavunja na shingo, nikashikwa na shaki. Nakumbuka safari moja mimi nilisema maneno, nilizungumzia kama kuna klipu yangu mliona yazungumzia, je, mimi mume wa mtu? Yaani mtu akiwa mke mmoja afaa kuitwa mume wa mtu? Mpaka kama Sheikh Walidi. Sheikh Walidi huyu sasa afaa kupewa jina mume kwa sababu hawezi tena, hata akapata bojo, hata akashuka kutoka mbinguni, kuisha, ashajifungia, amejinyima sasa. Yeye anajipigia debe, mimi sina. Salama ana nafasi ile, si kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua, angalia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa nafasi katika idadi, lakini hana nafasi katika maadudi. Sisi tumepewa nafasi katika maadudi, tumefungwa katika idadi. Sisi tunaweza kuwa wake 100, oa wanne, kesho piga wote talaka nne, nenda tena Kahama piga wanne, ukiondoka acha wote wanne, nenda tena wapi Lushoto, sijui ndo mbele hapo Arusha hivyo. Lakini Mtume idadi amepewa ndefu, lakini amefungiwa katika idadi, hawezi. La tahillu laka min ba'd, la tahillu laka nisa'u min ba'd wala an tatabadda, hawezi tena. Wale tisia ndo hapo hapo ndo Walidi sasa, hapo hapo wewe nyamaza.
Hata akatokea ile mbeo ambayo kwamba bado ulikuwa hujaifikiria, hujaipata, ukasema ah, ingekuwa na nafasi ya wapi? Ama malakat aimanukum, ngoja Mahdi. Tupo hapa, tupo hapa. Kwa hiyo tusiogope kuomba. Sasa mimi ile video nilipoisema, nikirudi nyumbani naambiwa kumbe wewe si mume wa mtu. Kumbe mke wangu sijui ulikuwa tumevuta bangi. Nisamehe. Nisamehe. Hata sijui ilikuwa vipi wallahi. Nisamehe. Lakini useme kwani ni urongo? Kwani nimesema urongo? Mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema bwana. Kuna mambo mengine. Angalia Sayyidina Umar safari moja alisikia mtu akimpiga mistari mkewe. Sayyidina Umar alisemaje? Hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allahu wa rasuluhu. Sio wewe ukirudi ukitoka Shinyanga mke wako akuuliza vipi huko usingizi, amwambia hakulaliki. Hukuona wewe saa zote umesema mimi nilikuwa sina tatizo lolote, wala sina fikra yoyote, wala sina majonzi yoyote. Hayatokwenda. Mwanamke apenda kuambiwa. Mwanamke apenda kuambiwa na kufurahisha, hata kama si ya kweli mfurahishe. Na tumeruhusiwa, moja katika tuliruhusiwa ni kidhbatu rajuli zaujata, mume kumwongopea mkewe, sio wewe ni kweli kweli.
Sallu ala nabi.
Nakumbuka mimi siku moja kuna mdogo wangu aliniuliza swali, alikuwa anamsomesha, akaniambia ustadh, mmelala na mke wangu nikaota mpaka nikamaliza. Mke wangu asubuhi akiinuka akaniuliza, mume wangu mvipi wewe mbona? Si ni sawa nimwambie nilikuwa nimemuota girlfriend wangu. Akamwambia wewe yasema sasa hujaoa. Hayasemi hivyo, mwambie mmekumbuka siku ile ya kwanza tulipooa. Umote mwingine kwenye kitanda chake. Na yeye uko na wewe pembeni, hakukaliki hapa. Hakukaliki. Ulimletaje letaje hapa? Mwambie leo nimekumbuka siku ile. Wajua siku ile nilikuwa sidhani kama kuna mwanamke atapendeza kama wewe. Na ile siku wallahi ilikuwa siku hata peponi nafikiri sitoipata utamu wake kama siku ile. Mwambie namna hiyo. Ala kulli hal, tuko kwenye talaka. Maneno ya talaka huchokesha chokesha, fadhali zingine. Bado muda nao? Sina. Nimesikia. Najua mimi ataninyima, niweka mwanzo kusudia nitoe. Nimalizie hii ni nukta ya talaka rajli na talaka bain. Nafikiri mimi nimalizie hapa. Kwa hiyo talaka rajli ni ukimwacha mke wako talaka moja au talaka, na nafasi ya kumrejelea ni kabla hajamaliza eda, na eda la tofautiana. Ikiwa yopata hedhi ni tohara ngapi? Ikiwa hapati hedhi ni miezi mingapi? Lakini kuna nukta muhimu hapa. Mwanamke yuwapata hedhi, mwanamke yuwapata, unajua hizi hedhi wanawake za wababaisha kwa mambo mawili, mshtuko na madawa family plan, za waharibia nidhamu. Mshtuko, aweza kupata shock ule mwanamke imakafiliwa, au ile wajua utasikia mwanamke ukwambia niache, niache, lakini ukimwacha wewe si ulikuwa unataka uko ucheke. Jamani, talaka si mchezo. Ule mwanamke wajifanya kimbelembele tu, niache, kwani ukiachwa umeachwa mimi mro wa kwanza mimi. Ukimwacha ukamwona sasa, saa nyingine ule ukimpa hata ile sekula ya siku zake za damu zabadilika. Ukamsikia mwanamke, shekhe, mimi nilikuwa nikipata kila mwezi nikipata, sasa nina miezi miwili sijapata. Ukamwambia kaa mpaka upate. Kaa. Wajua Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia walai ya isma. Hakusema wale ambao imekorogeka mpangilio. Wewe ni katika wanaopata siku zako au ni wale wamekapuka? Sisi tuita kukapuka, kukomaa yani. Sijui huku mnahitaji. Ha? Kukoma. Ikiwa umekoma ni miezi mitatu. Lakini la, wewe bado msichana mdogo miaka 22, miaka 23, lakini haoni tena damu. Kwa ima kwa shoka aliyoipata au kwa kutumia family plan, atakaeda mpaka apate tohara tatu au mwaka mzima.
Na hii ni kauli peke yake, lakini mu'tamadi ni mpaka aone damu. Lakini kwa kusikitiwa akapewa mwaka mzima. Kivipi mwaka mzima? Miezi 9 ya mimba na miezi 3 tukamkadiria ni kama ni wale walai ya isna min almahidh. Sawa? Twende katika talaka bain, talaka ambayo si rejea. Talaka baini ziko mbili, kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Bainuna sughra maana yake ni nini? Bain kwanza ni nini? Bain ni kitu ambacho bana kimekatika, yani maana yako wewe na ule mke ushakatika, hakuna tena alaka baina yako wewe na yeye, alaka za ujia. Sasa bainuna sughra ni kwamba yule mke hufai kumregelea, lakini wafaa kumuoa tena upya kwa idhini mpya, kwa ruhusa mpya, kwa mahari mapya. Tushike hapa pazuri hapa. Bainuna sughra ni kwamba wewe yule mke hufai kumregelea, maanake ulikuwa talaka rajia, una ofa, ni wewe tu kusema nimekuregelea, basi asharegelea. Hata akikwambia sijui mimi sikubali mpaka unipe haki fulani, mwambie haki nitakupa chumbani. Hakuna haki ya kuregelea. Kuregelea haki ni mume tu kusema nimekuregelea. Lakini bainuna sughra hufai kumregelea, lakini wafaa kumuoa tena upya. Na tuelewe, haimaanishi ukimuoa ndo talaka zaanza upya. Talaka jamanini, idha lam tustawfa, ikiwa hazijakamilika haifutiki. Kwa mfano, mtu amemwacha mke wake talaka moja, hakumregelea, akakaa akishtuka, kumbe zile siku zimefanya nini? Zimeisha. Akishtuka kashaolewa na mume mwingine. Ah, mke wangu mimi mwenyewe napanga nije nikuregelee. Ah, ameshaolewa. Haya, fanyeje basi? Akakaa yule mume akaja akamwacha. Siku hiyo akamuona, vipi? Ujambo baba watoto? Ah, ulikuwa umepotea. Ah, sio ulikuwa umeolewa ishaachwa. Ah, alhamdulillah. Basi mimi nataka kuoa. Akamuoa. Muoe, lakini jua wewe naye mmeshaachana talaka. Basi nimemuoa juzi, ndo namuoa hivi. Ile talaka moja haifutiki. Talaka haifutiki. Sijui umenielewa hapa? Umemwacha talaka mbili, akakaa akaolewa na wanaume 10. Ukija kumuoa tena wewe jua wewe ushamwacha talaka. Sema wale wanaume 10 hakuna enda kufuta. Si barabara ile ilikuwa ni mara imetiwa lami, sasa imekuwa nyingine. Yule ni yule ule mke wako. Talaka idha lam tustawfa, talaka ikiwa haijakamilika idadi hazifutiki. Tuko hapa sasa. Bainuna sughra zapatikana vipi? Kumwacha mke kabla hujamuingilia. Yaani wewe umeozeshwa mke, kwa bahati mkakhtalifiana, hamjakutana kimwili. Ah, bana, kama ni hivyo afadhali tuachane, afadhali tuachane, nishakuacha. Ah, wewe mkorofi, wamwacha mkeo? Ah, basi mama, nishamregelea. Hakuna kuregelea. Hii yaitwa talaka bain bainuna sughra. Hawezi tena kumregelea. Akitaka waje tena tuwafungishe nikaha tena, mahari mapya, idhini mpya na ndoa mpya. Tumefahamu hii ile inaitwa bainuna, kumwacha mke kabla hujamuingilia, ya kwanza. Ya pili, umemwacha mke talaka moja lakini au mbili, hukumregelea mpaka akamaliza eda. Baada ya kumaliza eda, wataka ndo umekumbuka shuka kumeshapambauka, ukamwambia sawa, lakini mahari mapya tena. Weza pengine mwanzo ulipomuoa muoa kwa 100,000, sasa kwambia nataka mbili. Ah, pale ulikuwa msichana experience huzidisha thamani. Nilikuwa sina uhodari katika ndoa, sasa mmekuwa maarufu mmekuwa hodari, kwa hiyo sasa utanipacha zaidi. Wataka 200,000, utaki basi acha wengine nikaenda kwenye kampuni nyingine. Tumefahamu hii ni moja katika bainuna sughra. Naam, bainuna sughra, talaka khul'i. Talaka khul'i. Talaka khul'i ni talaka ambayo yani talaka ya kujivua.
Mke ametaka kujivua kwa mume, ni talaka ambayo kwamba ina iwadh, na ile iwadh raji'un lizawj, yani ukinisamehe mahari nimekuacha. Mume amwambie mke, ukinisamehe au ukinipa legeri langu au ukinipa shilingi 1000 au ukinipa milioni nimekuacha. Mke akamwambia shika milioni. Ah, basi mke wangu alikuwa anasema akishakukupa kwisha, imekula kwako. Sasa mumeshaachana, lakini mwambiwa mumeachana talaka bain bainuna sughra, huwezi kumregelea, lakini waweza kumuoa tena upya. Lakini yule kuoa waweza kumuoa upya, talaka haijafutika. Kinyume kwenye kufisahi kule, fisahi haingii idadi ya talaka. Na hayo masala yatakuja na Sheikh Samir inshallah. Mimi naona nikome hapa, nibakishe ili nimbakishie na yeye. Kocha ashasema nitoke. Sasa kiwa tuko ngoma iko draw, ni wewe kama utakomboa, tumefungwa ni wewe. Kosa mimi nitaambiwa sikucheza mpaka mwisho. Nafikiri hapa nitakoma, ikiwa nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na nadhara ya wazee wangu na sahibu wetu sahibu maqam. Ikiwa nimekosa taksiri yangu mimi mwenyewe na upungufu na pengine na mengine na mengine, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie haya tuliyofanya, na ikiwa kuna lolote tumelisema labda halistahiki, mtusamehe, bado tujifundisha kuzungumza. Pengine tutakuwa kuna mazungumzo tumezungumza hatukutunga heshima na adabu, tusameheni, bado na wazee wetu na walimu zetu wataturekebisha hapa. Ahsantum wa jazakumullahu khair.